Ni moja ya malengo yangu ambayo nimejiwekea katika maisha yangu ya mpira ni kucheza timu kubwa Tanzania, na hisi kitu ambacho kimefanikiwa. Na sasa nimeangalia mwafaka kuangalia sehemu nyingine zaidi, na kikubwa zaidi watu ambao wananisimamia wamefanikisha hilo swala, kwa sababu ni watu ambao wamenitafutia timu na nimepata timu zaidi ya 3 South Africa ya kutimiza malengo yangu.
Unaweza ukatutajia timu ambayo inakutaka kati ya hizo tatu?
Naweza nikataja timu mbili tu kwanza, sababu moja sitaki kuitaja. Natakiwa niende Bidvest. Bidvest natakiwa niende na nishatumia ofa kila kitu, nataka niende na Chippa United. Zote nahitaji mimi niende.
Chippa United pamoja na Bidvest
Bidvest, yeah. Bidvest ni timu kubwa, kwa lazima ofa itakuwa imezidi. Kitu ambacho sasa hivi kinaendelea, nahisi ni mimi mwenyewe tu ni kutakiwa kuondoka na kwenda South Africa, lakini kuna swala ambalo limejitokeza mbele ya timu ya taifa na nimefanya mpaka leo sijaondoka. Ofa yangu inasema nilikuwa natakiwa niondoke kwenye tarehe 16 ya mwezi huu hapa, lakini kutokana na national team ikabidi sasa safari nisogeze mbele.
ya mwezi huu.
Kitu ambacho kimesubiriwa ni mimi kwenda timu ya taifa, na ikiwezekana naweza nisirudi nikabaki huko huko. Taratibu mimi kama mimi nishazimaliza, ila kilichobaki ni uongozi wangu, ni kuongea timu yangu ya Simba ambayo imenilea, ni makubaliano, sababu wapo katika makubaliano ni jinsi gani mimi nitaondoka. Kwa hiyo ndo nimewaacha katika mchakato wa kuelewana kwamba niondoke, ni saini kabisa ndo niondoke, itakavyokuwa kule ni kati ya Simba na mimi.
Kwa hiyo Simba wako tayari pia kuongeza mkataba na wewe?
Simba kutaka kuongeza mkataba na mimi, na Simba nimeshaongea nao na tumeshafika nafasi nzuri. Meneja wangu mimi hapa na Simba ndo nakaa mezani na kuelewana kwamba mimi ni saini then ndo niondoke. Kwa hilo ndo swala ambalo lipo. Kuhusu kuongea na Simba mimi nimeshaongea nao.
Na Simba wametoa ofa ya muda gani?
Simba amenipa ofa ya mwaka mmoja na nusu. Simba anahitaji hivyo, yani niende kwenye trial au niende kwenye hizo timu huko nikiwa niko ndani ya mkataba. Kwa hiyo nahisi wao kabla mimi kusafiri watakuwa wameshapata jibu kwamba nitasaini au ba. Mimi ni mchezaji wa timu ya taifa, kwa hata timu ambazo zinanihitaji kwa ni timu za ligi kuu na ni timu kubwa tu. Wao ofa yao ni nzuri.
Wewe unadhani nini? Unafikiria nini? Unafikiria kusaini kwanza Simba uende ukiwa ndani ya mikono ya Simba, ama unafikiria uende tu ukaendelee na maisha yako kwanza huko mbele?
Kwa kuwa mimi ni mchezaji ambaye najiamini, hata nikienda nikiwa niko katika mikono ya Simba nitafanikiwa. Ni moja ya vipengele vipo katika mkataba. Mkataba unasema hata kama nasaini leo, kesho ikipatikana timu ina haki ya kuondoka.
Huyo ni Abdi Banda akielezea mpango wake wa kwenda kucheza soka la kulipwa hususan huko Afrika ya Kusini, akizitaja timu mbili ambazo ofa tayari ipo mkononi na hiyo timu moja akaiweka kapuni, hatutakiwe kuifahamu kwa sasa, tuwe wapole. Kwa hiyo.